Tazama kwa mtandao wa Facebook ama YouTube. Mungu anawapenda sana. Asanteni sana kwa sababu ya kutufuatilia, kufuatilia mafundisho yetu ya kila siku na kila siku ya Jumapili. Mungu amekuwa mwema kwetu na tunazidi kuingia kwenye maandiko na kuweza kutathmini mambo ambayo Mungu ameyanena kwa ajili ya maisha yetu. Tunazidi kuangalia kile Mungu alinena kwa wana wa Israeli na tunazidi kuangalia kile Mungu ananena kwetu sasa na kile Mungu ananena kwako wewe kama mtu binafsi. Hivyo basi tumekuwa mahali hapa na safari kubwa tukijifundisha kuhusu maombi, tukaingia kujifundisha kuhusu kuabudu Mungu kwa njia ya kujitoa wewe mwenyewe, tukaingia kwa kuangalia kujitoa pia kwa ajili ya kuelewa kusoma Biblia. Hivyo basi ningependa kukushukuru asubuhi njema kwa ajili ya kufika mahali hapa na kuweza kuwa mmoja wa wale ambao wamesema ya kwamba wangependa kuendelea kujifundisha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi mwanadamu anaposikia kuhusu jina kutoa hufikiria ni pesa. Lakini mara nyingi ninataka uanze kufikiria utoaji ni zaidi ya fedha, utoaji ni zaidi ya vitu. Tumekuja katika safari kubwa kuangalia utoaji vile ulivyokuwa katika Agano la Kale, vile watu walivyokuwa wanatoa katika Agano la Kale na vile walivyokuwa wameambiwa na Mungu wafanye ili waweze kumlisha mtu aliyekuwa anaitwa Lawi kwenye madhabahu, aliyekuwa anachinja na kutoa kafara za mbuzi na kondoo. Na hivyo basi tumekuwa na msururu wa kujifundisha, tukaingia tukaona ya kwamba wale waliokuwa wanaishi kwenye madhabahu walikuwa wanaitwa Walawi, na hawa Walawi walikuwa hao jamii ya Lawi ilikuwa imetoka kwa watu waliokuwa ni kabila 12 za Israeli. Kabila moja ilikuwa inaitwa ya Lawi. Na hivyo basi tukakuja tukaona Walawi ndio waliweza kuchaguliwa kwa ajili ya kuweza kutoa sadaka, na pia kutoa dhabihu kila wakati kwa ajili ya dhambi ya wana wa Israeli. Tukakuja na tukaweza kuingia katika Agano Jipya, tukajiuliza, je, Yesu alitoa mafungu ya kumi ama Yesu alipokea mafungu ya kumi ama ilikuwa matoleo katika Agano Jipya ilikuwa inakuwaje? Na hivyo basi tukaangalia tukaona kwa ndani ya kwamba Yesu katika Agano la Kale, Yesu kwa sababu alikuweko katika Agano la Kale. Hebu niweze kukupatia ufahamu wa ndani uweze kuelewa. Agano la Kale tulisema hapa ya kwamba linaanza kuanzia kitabu cha Exodus. Kitabu cha Exodus mpaka kitabu cha Malaki. Hiyo ndiyo inaitwa vitabu vilivyotabiri kuhusu mambo ya Kristo katika Agano la Kale. Na hivyo basi tunapoingia katika kitabu kinachoitwa kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana, vitabu hivi vinaitwa vitabu ambavyo vimenakili kuhusu unabii ulionenwa katika Agano la Kale kumuhusu Yesu Kristo ukitimia. Na hivyo basi vitabu hivi vinne vinaandika historia ya Yesu Kristo vile alivyokuwa duniani na vile alivyoweza kuitimiza sheria, kwa sababu alikuwa amezaliwa chini ya sheria. Kwa hivyo basi tukatathmini tukaona ya kwamba Yesu Kristo kukufa kwake na kuzikwa kwake kulikuwa kumetabiriwa na manabii. Na hivyo basi wakati Yesu alipozaliwa katika kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 4, maandiko inasema ya kwamba alizaliwa chini ya sheria ili aweze kuwakomboa waliokuwa chini ya sheria. Hii ina maana ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa katika jamii ya Yahudi ili aweze kutimiza itikadi na sheria za Kiyahudi. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu aliyekuwa katika Agano la Kale, aliyekuwa anaitwa Mwisraeli, hakuweza kuitimiza sheria kwa sababu alikuwa ana dhambi na dhambi hailimzuia kuitimiza sheria.
Kwa sababu dhambi, mtu mwenye dhambi hawezi kutimiza sheria ambayo ni takatifu. Maandiko inasema the law is holy. Na hivyo basi hakuna mtu yeyote ambaye aliyekuwa katika Agano la Kale aliyekuwa anashika Sabato, aliyekuwa anashika sheria, anashika sheria zote 10, aliyekuwa na uwezo wa kusema mimi nimezishika amri hizi, na hivyo basi mimi ninaitwa mtakatifu kwa sababu nimezishika sheria. Hakuna. Na hivyo basi katika Agano la Kale ikawa ya kwamba wanadamu wote, iwe ni Wayahudi, iwe ni watu wa mataifa, hakuna mtu aliyefaulu kuitwa mtakatifu kwa matendo yake. Na hivyo basi ikawa wote wamepungukiwa, wote wamehesabiwa kwenye kuwa wenye dhambi. Na kutoka siku hiyo maandiko inasema ya kwamba wakakuwa they are short of glory, yani wako chini ya kuweza, hawana utukufu wa Mungu maishani mwao. So tulipoingia katika vitabu hivi vinne, kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana, vitabu hivi vinazungumzia kuhusu unabii ulionenwa katika Agano la Kale ukitimia. Na hivyo Yesu akazaliwa chini ya sheria, ila alipokuwa anafanya huduma, yeye hakuchukua mafungu ya 10, sadaka za kuteketezwa hakuzitoa, kwa sababu hiyo haikuwa ile iliyomleta, kwa sababu yeye alikuja kuitimiza sheria iliyokuwa ameandikiwa aifanye. Na hivyo basi kitabu cha Yohana, kitabu cha Waibrania 10, maandiko inasema ya kwamba nimeandikiwa gombo la chuo ili nilitende. Hivyo basi Yesu ndiye aliweza kuandikiwa gombo la chuo lile kitabu ili aweze kuitenda na sio wewe. Na hivyo basi tukatathmini tukaona ya kwamba Yesu Kristo ndiye aliweza kuandikiwa sheria ili aitimize, kwa sababu mwanadamu mwenye dhambi hakuwa na uwezo wa kuitimiza. Hata yule anayesema siku ya leo anaitimiza sheria, hakuna mtu duniani ana uwezo wa kutimiza sheria za Musa isipokuwa Yesu peke yake. Na hivyo basi watu wengi hawajaweza kutathmini kuhusu Aaronic priesthood na Melchizedek priesthood. Yaani hawajaweza kutathmini kuhusu matoleo ya sadaka za kuteketezwa ya ukuhani wa Aroni na ukuhani wa Yesu Kristo ambao ni wa Melkizedeki. Katika Biblia kuna ukuhani mara mbili. Katika Biblia kuna ukuhani mara mbili. Ukuhani wa kwanza ni wa Aroni. Ila huu wa Aroni sio ule ulianza. Ule ulianza ni wa Melkizedeki alipokuja akapatana na Abrahamu alipokuwa ametoka vitani, na akaweza kumbariki na kumpea mkate na divai, naye akaweza kumbariki ama kumpatia fungu la 10. Na hivyo basi Melkizedek priesthood ama ukuhani wa Melkizedeki ndio umeanza kwenye Biblia. Hivyo basi tunasema ukuhani wa Melkizedeki ndio ulikuwa ukuhani wa Mungu na ndio ulitangulia, na ukuhani huu ndio ulikuwa ukuhani wa neema. Ukuhani wa nini? Wa neema. So tuna maana ya kwamba neema na ahadi ndio zilitangulia sheria, kwa sababu sheria imenakiliwa kuwa baada ya miaka 430 kutoka wakati Abrahamu aliweza kupewa ahadi ile katika kitabu cha Mwanzo 15. Kitabu cha Mwanzo 15. Hiyo tu ni mambo ambayo ninarudia ili wewe ukaweze kunishika mahali ambapo tumefika. Na hivyo basi tunapaswa tuangalie, je, sasa tuko katika chini ya ukuhani upi sisi kanisa? Hapo ndipo tunapaswa tujiulize. Kwa sababu tuliona Paulo, tuliona Yesu na mitume wengine walikuwa wanasisitiza kuhusu sadaka za hiari na sio mafungu ya 10. Na hivyo basi tunapaswa tujiulize, kanisa lilianza wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa tujiulize, kanisa lilianza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Je, uko tayari? Ha? Yesu Kristo ndiye aliyekuja kutimiza kile manabii waliandika. Kama unaandika, unaweza kuandika hivyo. Yesu Kristo ujio wake ulikuwa ni kutimiza kile manabii waliandika kumuhusu yeye. Namba 2, Yesu Kristo hajakuja kuendeleza kanisa la Musa.
Ila amekuja kulianza kanisa lake. Kitabu cha Mathayo 16:18. Kitabu cha Mathayo 16:18. Maandiko inasema hivi, nitakusomea ili ukaweze kunielewa. Kama uko pale nyumbani, uko wapi, andika kitabu cha Mathayo. Unajua tukikosa kutathmini mahali kanisa lilianzia, basi kutakuwa na shida kuona kanisa linapaswa kutoa kwa njia gani. Kitabu cha Mathayo 16 inasemaje? 16 mstari wake ni wa 18. Hebu tuanze mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Yesu Kristo anakuja kwa Bar-Yona, anaitwa Petero, akamuuliza, je, unasikia watu huko nje wakisema mimi ni nani? Je, unasikia watu wakisema mimi ni nani? Hebu tuweze kurudi nyuma ili tuweze kupata ufahamu huo. Basi mstari wa 13, kitabu cha Mathayo 16:13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu huwa ni nani? Hilo ni swali. 14. Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, na wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Hivyo ndivyo wanafunzi wa Yesu walisikia watu wakisema kumhusu Yesu. Kuna watu ambao wanasema vitu kuhusu maisha yako, lakini je, wewe unasema nini kuhusu maisha yako? Kuna watu ambao wanasema mambo mengi kuhusu kanisa hili, ila je, wewe unasemaje kuhusu kanisa hili? Watu, kuna mahali unafika ya kwamba unasikiliza vile watu wanasema na unaanza kujiuliza, je, mimi ninasemaje? Na hivyo basi Yesu anawauliza, je, nyinyi mnasema, anasema mnasikia watu wakisemaje? Na wakajibu maswali hayo, swali hilo ya kwamba wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema ya kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji au Yeremia au mmojawapo wa manabii wa Agano la Kale. Lakini 15 swali likageuka, akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa nani? Kwa sababu kuna vile watu wanasema na kuna vile wewe unasema. Unajua vile watu husema ndio manake wanaitwa watu, kwa sababu kazi ya watu ni kusema. Halo?
Amen.
Kazi ya watu ni kufanya nini? Ni kusema. Na watu hawawezi kosa kusema kwa sababu wamepewa mdomo wa kusema. Halo?
Amen.
Yesu akauliza watu, kwa sababu wananiona huku, wananisikia huku, niko wapi, niko wapi, nimeponya mtu, kuna watu wametolewa pepo. Watu husema, wanasema mimi ni nani, lakini nyinyi mnasema mimi ni nani? Wakachanganyikiwa. Kuna vile watu wanasema kukuhusu, lakini kunafika mahali unajiuliza, mimi ninasema mimi ni nani? Kuna vile watu wanasema kuhusu kanisa hili, lakini wewe inafika unajiuliza, mimi ninasemaje kuhusu kanisa hili? Haleluya. Kuna vile watu wanasema kuhusu maisha yako, lakini unafika mahali unasema, je, mimi ninasemaje kuhusu maisha yangu? Kwa sababu kile ambacho kina affect maisha yako sio kile watu wanasema, lakini kile wewe unafikiria unasema kwa maisha yako. Kile wewe unafikiria unasema kwa maisha yako, that is what matters, but not what people say about your life. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu amepewa nguvu ya kuzungumza, ila maisha yako unaweza kuishape kulingana na kile ambacho wewe unasema. Na hivyo basi akawaambia kwamba, wakasema wengine unena wewe ni Yohana, wengine ni Yohana Mbatizaji, wengine nabii wa Agano la Kale, na wengine Yeremia. Yesu akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa nani? Hebu sikiza. Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, maana wa mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo.
Mwana wa Mungu aliye hai. Petro alipata ufunuo ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye mwana wa Mungu na tena yeye ndiye Mungu. Haleluya.
Amen.
Maisha yako inaweza kushepiwa na pang'ang'a za watu ama ikashepiwa na ufunuo ulionao kujihusu.
Amina.
Your life can be shaped by what men say about you and you believe it. And also it can be shaped by what you believe you are and what you can do.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu wanasema ya kwamba wewe hutawahi faulu maishani. Watu wanasema ya kwamba wewe hutawahi endesha gari. Watu wanasema wewe hutawahi nunua nyumba nzuri. Watu wanasema hautawahi hama, hautawahi badilisha nguo, hautawahi nunua kiatu. Watu wanasema, lakini wewe unasemaje kwa maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Wewe wasemaje? So wakati ilimpendeza, Yesu alikuja akajenga kanisa lake juu ya ufunuo. Akasema hivi, nami nakuambia, akasema ya kwamba Petero akasema, akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii ina maana kuna mwana wa Mungu asiye hai, kwa sababu Petero anasema wewe ndiwe nani? Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii ina maana kuna mwana wa Mungu ambaye asiye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo akamwambiaje? Ilikuwa ni nini? Akajibu akamwambia, mstari wa 17 kwa Mathayo 16:17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. The revelation that you have, it is triggered by God but not of yourself. Ufunuo ambao umeupata haujafunuliwa na mwanadamu, la ila Baba mwenyewe amejifunua kwako.
Amen.
You need to start walking a life of revelation, life of ufunuo. Inapaswa ufike mahali fulani uanze kutembea maisha ya ufunuo, kile ambacho unachokiona maishani na sio kile unapitia wakati huu. Itarudia. Petero akajibu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na alipomwambia hivyo akamwambia, Yesu akamjibu akamwambia, nyama na fresh haikukufunulia hili, ila akasema ya kwamba hii umefunuliwa na Baba. Umeelewa? Bali Baba yangu aliye mbinguni. 18 aka establish something. It is through knowing who Jesus is you are established. Ni katika kujua Yesu ni nani kwa njia ya ufunuo unapata kuimarika. Haleluya. Anasema ya kwamba bali Baba yangu aliye mbinguni, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. So Jesus builded his church under the covenant of revelation. Yesu anajenga kanisa lake juu ya mwamba wa ufunuo, sio juu ya mwamba wa pang'ang'a za watu, sio juu ya pang'ang'a ya vile watu wanasema kukuhusu. When you know who you are, what God has done for you, you change your name. Hallelujah.
Amen.
Unapojijua na kujielewa wewe ni nani, unabadilisha jina. Akaambiwa wewe unaitwa mwamba. You are the rock, and under this rock I will establish my church.
Amen.
So Yesu Kristo yeye ndiye anaanza kanisa lake. Hapa tunapoona, tunaangalia kanisa la Yesu lilianzia wapi?
Amen.
Kanisa la Yesu Kristo halikuanza na Musa. Kanisa la Yesu linaanza na Yesu. Anasema, I will build my church. I will build my church upon this rock.
Ninajenga kanisa langu juu ya mwamba huu. Mwamba gani? Wa ufunuo. Hallelujah. It is through knowing Petro changed his name to Petra, mwamba. Hallelujah. Alipojielewa akajijua ya kwamba Yesu ni Mungu, akajua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Even his name changed. Today you are going to change your name. Hallelujah. You are not going to be called fukara. Hautaitwa tena mulembe mwezi. Hello.
Amen.
Hautaitwa tena munyanyaso. Hello.
Amen.
Your name is going to change in the name of Jesus. Unaitwa mtoto wa ufunuo. Hallelujah. Unaitwa nani? Mtoto wa ufunuo, na sio mtoto wa pang'ang'a. Listen, listen, my daughters and brothers, let me tell you something. You can only achieve what you see yourself, not what men are seeing. Unanielewa? Ili Bill Gates awe bilionea, ili Jeff Bezos awe bilionea, ili yule mzee anaitwa Zuckerberg, the owner of Facebook, aweze kuwa bilionea, he didn't start that business by what men says. He started the business according to what he sees. Hallelujah. If you want to succeed in life, stop listening how men says about you and start walking with what you see and what you say about yourself. Hallelujah.
Amina.
Kama unataka kufaulu maishani, wacha kuendeleza na kuenenda kulingana na vile watu walisema. Watu walisemaje? Hautasoma, utaolewa, utapata mimba barabarani. Hao ni watu walisema. Halo? Hao ni watu walifanya nini? Walisema. Watu walisema ya kwamba namna gani wewe hata hautamaliza class 8 utakuwa umeshapata watoto wawili. Ni watu walifanya nini? Walisema. Nataka ujue ya kwamba ni watu walifanya nini? Walisema. Watu walisema nini? Ya kwamba nyinyi kwenu ni fukara na hamwata mvaangi viatu. Ni akina nani walisema? Ni watu, sio wewe. Hallelujah. There is a difference between how men says about you and what you say about yourself.
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Watu ndio wanasema. Kwa hivyo what do you do? Kile watu wanasema una ignore, unafunga mlango huo na unaanza kujisemea kile unaona.
Amen. Amen.
You can only go as far as you can see in your dream. That is where you can go. Kama unajiona wewe ni fukara na hohehahe, inaishia hapa hapa. Ukijiona one day I will drive my good car, one day I will become a billionaire, one day I will become this and this, that one it will happen.
Amen.
But if you cannot see it, you will never come to an existence. Haitawahi dhihirika. Hello.
Amen.
So Jesus builded his church upon the rock. Which rock? The rock of revelation.
Amen.
Mwamba wa ufunuo. Wa ufunuo. I want to thank God because everyone here is a young man. Actually, mimi ni kama Mungu alinipea vijana. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So I don't want you to walk with your shoulder bending. Yeah?
Amen.
Watu najua walisema, pastor, unaona, unaelewa. No, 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 no. Hallelujah.
Amen.
Walk with your neck high, telling them, yes, I am prospered. I am going to prosper. I have already been prospered and I am prospering. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Now, after Jesus launched his church, how did he launch his church? Aliweza kuanza namna gani? Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Let me read the Amplified Bible. I think Amplified Bible itatusaidia zaidi. Tuko the book of Matthew 16 verses Verses 18. And I say to you that you are a Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades, death will not overpower it, by preventing the resurrection of Christ. Hallelujah. So the church of God is built in three dimensions. Number one, revelation. Kanisa la Mungu limejengwa katika mambo matatu. Number one, ufunuo. Number two, the King James Version says here, resurrection. Katika kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So it is upon the death, burial and the resurrection of Christ where the church do what? Inaanza kuchipuka. So kanisa la Yesu halijaanza na Musa. Kanisa la Yesu limeanza kufufuka kwa nani? Are we here?
Yes.
I will repeat. The church of God does not start with Moses. The church of God starts by Christ himself through his resurrection. Kanisa la Yesu linaanza katika ufufuo wake. So, je, Yesu alifufuka wakati gani? Alipofufuka, kitabu cha Yohana ndio cha mwisho. So, mahali Yesu alifufuka ndio tuingie kitabu cha Acts, hapo ndio kanisa la Yesu linaanza.
Amen.
Yesu anasema kwamba this rock, hii mwamba inayejenga kanisa, there is no gates of hell will overpower it, number one, preventing it, the resurrection of Christ. There is none. Yani, upon this rock I will build my church, and the gates of hate of death will never overpower it. When you talk about the church here, it is not a building. It is the body of those who believe him. Hallelujah. Anapozungumza kuhusu kanisa hapa, hazungumzi kuhusu jengo, anazungumza kuhusu watu ambao watakaofufuka pamoja na yeye.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So, we have said there is three dimensions. Number one, revelation. Number two, resurrection. Number three, authority. What? Authority. Kanisa la Yesu linajengwa katika authority. Authority kwa Kiswahili inaitwaje? Ha? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Authority inajengwa katika revelation, ufunuo, resurrection, ufufuo. Number 3, authority. Authority ndio nimeshindwa kwa Kiswahili. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele basi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. So the church of Christ is not built upon the law. It is built upon the revelation. Kanisa la Yesu halijajengwa juu ya sheria, imejengwa juu ya rehema, imejengwa juu ya neema, imejengwa juu ya ufufuo na mamlaka, authority. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka. Sasa wewe wakati unapoomba unaanza kung'ang'ana na nguvu za giza, unazitoa wapi? Maandiko inasema the hates, the devil, the death cannot prevail.
Amen.
Wakati umejengwa ndani ya Yesu, hakuna mganga, hakuna mchawi anaweza kukuweza. Because you are building upon the rock of Christ. Umejengwa juu ya misingi ya kanisa la Kristo.
Amen.
Four things: revelation, ufunuo. Huh? Resurrection, ufufuo. Okay? Another one, authority, mamlaka. Hallelujah. Number 4, it is also built upon the grace. Imejengwa juu ya nini? Ya neema. Unaweza andika grace and mercy. Kanisa la Yesu limejengwa juu ya misingi hiyo minne. Kanisa la Yesu haliambii watu watende ili Mungu awatendee, ila kanisa la Yesu wanatenda kwa sababu wameshatendewa tayari. Halo. Salimia jirani yako high five, mwambie wewe umejengwa Mpatie high five, msalimie, mwambie wewe umejengwa juu ya misingi iliyo imara. Hallelujah. Umejengwa kwa misingi iliyo imara. Now, how did Jesus change this command? The book of Hebrew, kitabu cha Ibrania 7, tuanzie mstari wa 9. Now, we have been looking about Aaronic covenant, Aaronic priesthood, yani ukuhani wa Aroni. Hebu tuone vile ukuhani wa Aroni ulibadilika, ulifika mwisho wapi, alafu wa Yesu ukachukua hatamu. Ndio kutoka hapo tuangalie ni kwa nini mitume walikuwa wanaambia watu watoe kuhusu give generously. And I think tukimaliza hapo tutakuwa tumemaliza wazo la siku kuhusu utoaji katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari kitabu cha Ibrania 7 mstari wake ni wa, wacha tuanze 5. Wacha tuanze mstari wa 5. It is true that those descendants of Levi who are changed with the priestly of office are commanded in the law to collect tithes from the people. Katika Levi priesthood watu walipewa sheria, okay, walikuwa wanachukua mafungu ya 10 kisheria, kama vile serikali ya Kenya inachukua tax, inalipa ushuru, unalipa ushuru kisheria. That is how the Israelites were operating. They were giving tithes as under the law. Hallelujah. Walikuwa wanatoa mafungu ya 10 kulingana na nini? Na sheria. Are we here? Sisi ni tuzungumze kwa sauti kwa sababu sisi ni watu wakubwa. Hallelujah.
Amen.
Amen zenu zikiwa hafifu pia si mzuri. Hello.
Amen.
Haya, verse 6. But this person, ambia jirani yako, but this person.
But
Who? Melchizedek. Hallelujah. Who is not from the Levitical ancestry received tithes from Abraham and blessed him who possessed the promises. Ya kwamba yule aliyekuwa anaitwa Lawi alipokea mafungu ya 10 kisheria, ila Melkizedeki alipokea na hakuwa katika oda ya Lewi. Lawi, sawa. Wacha niwekee Kiswahili, naona itatusaidia zaidi kwa sababu ya mstari wa 6. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Mstari wa 7. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Mdogo hubarikiwa na nani? Na mkubwa. Melchizedek alimbariki Abrahamu kwa sababu Abrahamu alikuwa mdogo naye Melchizedek alikuwa mkubwa. So the office of Melchizedek, it is the high office. Katika Biblia ofisi ya Melchizedek ni ofisi iliyo kuu. Kama unaandika, the office of Melchizedek, it is the high office. Sawa? Mstari wa 8. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10, bali huko yeye hushuhudia wae kwamba yu hai. 9. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi atoae sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake. Hapo Melkizedeki alipokutana naye kuhani mwingine kama Melkizedeki. Inamaanisha gani? Wakati Melkizedek alipokea fungu la 10 kutoka kwa Abrahamu. Concentrate here for you to learn. Kwa mfano, mtoto wangu yule hakuwa mtoto wangu kwa sababu amezaliwa hapa. Mtoto wangu alikuweko kabla hajazaliwa, kwa sababu alikuwa kwa nini? Kwa miguu yangu. Wanaume ndio wanabebanga watoto, sio wanawake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume huwa ni pregnant kila siku, hata saa hii niko pregnant. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwalete karibu. Mwanamke kazi yake ni kubeba mbegu kwa tumbo yake.
Amen.
Ila hiyo mbegu haitokani kwa mwanamke, inatoka kwa nani? Kwa mwanaume. Sawa sawa. So mwanaume yeye hubeba mbegu kila siku. Hivi wanaume wote wanaotembea ni pregnant, ni wajawazito. Halo?
Amen.
Unanipata?
Amen.
Kwa nini ni wajawazito? Kwa sababu wao wanabeba mbegu za watoto kila siku. Umenielewa?
Amen.
Wao wanabeba mbegu za watoto, wawe ni wa kike, wawe ni wa kiume. Yaani wanaume hubeba watoto kila siku.
Amen.
Ila wakati ambapo umebalehe, umekuwa mtu mkubwa, wakati unapofundishwa kule shuleni, kuna wakati unafika tumbo lao la msichana linatengenezeka ya kwamba zinaweza kubeba mtoto.
Amen.
Umenielewa? So tumbo la mama likiwa linaweza kubeba mtoto, hivyo basi wakati mwanaume na mwanamke hupatana, yani ile tumbo yake, ile mbegu ya mwanaume huingia katika tumbo ya mama na inakuwa ya kwamba mwanamke anapata nini? Kubeba mtoto, anakuwa.
Amen.
Umenielewa? So wakati anakuwa sasa, hapo ndipo Ibrahimu anasemekana ya kwamba yeye Ibrahimu alikuwa na Levi kwenye miguu yake wakati alipokuwa anatoa fungu la kumi.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Alikuwa na nini? Levi kwenye miguu yake. Hii ina maana ya kwamba Levi ndiye aliyetoa fungu la kumi, sio Ibrahimu. Na ndio maana yake akafanyika kuwa kuhani wa duniani kila wakati. Umenielewa? Na hivyo basi, kwa sababu tunaangalia ukuhani mara mbili, ukuhani wa Levi unaishia wapi na ukuhani wa Melkizedeki unarudia wapi? Hivyo basi unapotizama kwa Biblia yako mstari wa 10 inasema, kitabu cha Ibrania 7:10 inasema ya kwamba kwa maana alikuwa katika viuno vya babake hapo Melkizedeki alipokutana naye, kuhani mwingine kama Melkizedeki. Basi kwa ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo. Kulikuwa na haja gani tena ya ukuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? 12. Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike.
Amen.
Wakati ukuhani ulibadilika, pia sheria ya mafungu ya kumi ilibadilika, kwa sababu Lewi ndiye aliyekuwa anapokea mafungu ya kumi kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa nini?
Sheria.
So sheria ilikuwa inasema kuhani aliyekuwa katika lineage ya Lewi, yeye alikuwa apokee mafungu ya kumi kisheria. Ukikataa kutoa mafungu ya kumi ulikuwa udaiwe, kwa sababu ilikuwa ni sheria. Mpaka hapo tuko sawa? Hivyo basi anasema kwa sababu imefika mahali na ukuhani ukabadilika. Anasema kama ukuhani huu wa mwanzo ungelikuwa mzuri, basi hakungekuwa na haja ya Yesu kuja. Hii ina maana ya kwamba ujio wa Yesu Kristo unamaanisha kwamba ukuhani uliotangulia haukuwa mwema, haungekuwa wa kudumu. Umenielewa? Halo? Mpaka hapo umenielewa? So ukuhani wa Haruni unaishia wakati Yesu alikuja. Hebu sikiza, anasema ya kwamba wakati ambapo sheria ilibadilika, pia wakati ukuhani ulibadilika, basi sheria inapaswa kubadilika. Anasema maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo kufanya nini? Kubadilika. Ina maana ukuhani ukibadilika, pia sheria inafanya nini? Inabadilika. So hatuwezi kusema tuchukue mafungu ya kumi kisheria ya Agano la Kale na ukuhani ulifanya nini? Ulibadilika.
Katika Agano la Kale kuhani alikuwa ni mmoja, alikuwa anatoka kwa nyumba ya Lawi. Lakini sasa hebu sikiza mstari wa 13. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu. 14. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Ili iweze kueleweka ya kwamba ukuhani ulibadilika, hii ina maana hata Yesu Kristo hakutoka kwa nyumba ya gani? Ya Lawi. Hakutoka kwa nyumba ya nani? Ya Lawi. Yesu Kristo alitoka kwa nyumba ya nani? Ya Yuda. Ya nani?
Ya Yuda.
Alitoka kwa nyumba gani?
Ya Yuda.
Turudie tena mstari wa 13. Maana yeye aliyenena hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine ambao hamana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu. 14. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda. Alitoka wapi? Katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya nini? Ya ukuhani. So kuja kwa Yesu Kristo amekuja akabadilisha nini? Ukuhani. So in another word, arrival of Jesus was the change of command. Kufika kwa Yesu ilikuwa ndio kubadilisha ukuhani wa Agano la Kale uliokuwa unaitwa Walewi. Halo. Patie jirani yako high five, mwambie wewe tumebadilishiwa ukuhani.
Wewe umebadilishiwa kuhani.
Halo.
Amen.
Anasema ya kwamba ukuhani ule, mstari wa 14, sikiza na usikize kwa makini. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. 15. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili, yani in the type, mithili ya Melkizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo jinsi ya mwili, bali kwa nguvu ya uzima usio na ukomo. Aha. Hii ya Levi ilikuwa ofisi hii imetengwa kwa njia ya sheria. Yesu Kristo naye amekuja pasipo nini? Sheria. Unanielewa? Ndio maanake kanisa lake halijajengwa kwa juu ya misingi ya sheria, imejengwa kwa juu ya misingi ya neema.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Anasema ya kwamba amekuja kwa mfano wa Melkizedeki, kama vile Abrahamu alipopokea baraka kutoka kwa Melkizedeki. So amekuja kutimiza ya kwamba sasa ni wakati wangu, ni kivuli kiondoke na hali halisi ije.
Amen.
Katika agano lile walikuwa na kazi kubwa, kwa sababu walikuwa watoe sadaka za kuteketezwa za dhambi kila siku. Hivi nyinyi wote mngekuja na kondoo leo ndio niwasamehe dhambi? Kama ingekuwa agano la kale, kila mtu hapa angekuja na nini? Na kondoo. Na nini? Na nini? Alafu mpange laini, kila mtu na kondoo yake hapa. Alafu nichinje, alafu ndio dhambi zenu zifanye nini? Zisamehewe. Hiyo ndio ilikuwa inafanya wale walipwe na mafungu ya 10. Umenielewa? Haya basi, anasema huu mfano wa Melkizedeki unaishi ukuhani hata milele. Hebu sikiza 18. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Hiyo ni 17, 18. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake wa kutokufaa kwake. So sheria iliyowekwa kwa ajili ya kupokea mafungu ya 10 kwa Lewi ilibatilika. Kubatilika ni kufanya nini? Kuondolewa. Halo? Ni kufanya nini?
Amen.
Kuondolewa. So ilipoondolewa, maandiko inasema ya kwamba sisi kanisa tumejengwa kwa misingi iliyo bora na sio bora misingi.
Amen.
Umenielewa? Tumejengwa kwa misingi iliyo bora na sio bora misingi. Ambia jirani yako hivyo, tumejengwa kwa misingi iliyo bora
Tumejengwa kwa misingi
na sio bora misingi.
na sio bora misingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi wewe umejengwa kwa unabii, ukuhani wa Yesu Kristo ambao ulio bora zaidi. Haleluya! Ukuhani ambao ulio bora zaidi, na sio kama ule uliokuwa umewekwa juu ya agano la kale. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18 inasema ya kwamba, 19 inasema, kwa maana ile sheria haikukamilisha neno, na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi. Mtoto huyo tafadhali, kwa sababu ya hii kitu tunarekodi. Bwana Yesu asifiwe. Sheria haikufaa kitu. Sheria haikufanya nini? Haikufaa kitu chochote. Sheria haikufaa kitu chochote. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Hii ina maana ya kwamba yale ambayo sheria ilikuwa inatenda ilikuwa ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So katika ukuhani wa Lewi ulikuwa na udhaifu kwa sababu ya kuwa ulikuwa umejengwa juu ya sheria zilizokuwa dhaifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu turudie. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri. Amri ilifanya nini? Iliondolewa. Sawa? Wakati amri iliondolewa kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. In another word, unabii, ukuhani wa Lewi ulijengwa juu ya amri na kupokea mafungu ilikuwa juu ya amri, na hivyo basi ilibatiliwa, iliondolewa. Ilifanya nini? Iliondolewa. So anasema ya kwamba mstari wa 19, kwa maana ile sheria haikukamilisha neno. So number 2, andika kwa wale wanaandika, number 1, sheria iliondolewa. Number 2, ama ilibatilika. Kubatilika na kuondolewa ni the same thing, okay? Kwa nini unabii na ukuhani wa Agano la Kale haukufaa? Ni kwa sababu number 1, sheria ilikuwa dhaifu na iliondolewa. Number 2, ilikuwa haifai, ilikuwa haifai, kutokufaa. Sheria haikuwa inafaa. Okay? Another thing, haikuweza kukamilisha kile iliweza kuwekewa. Sheria haikuweza kufanya nini? Kukamilisha kile ilifanya nini? Iliwekewa. Number 3, ilikuwa haina matumaini. Ilikuwa haina nini? Kwa nini haikuwa na matumaini? Imagine umekuja na kondoo hapa, umekuja tukachinja kondoo, dhambi zako za saa hiyo zikasamehewa. Unajua hiyo sadaka ilikuwa ina deal na hiyo dhambi umeletea. So ukifanya nyingine ukuje na kondoo. Halo?
Amen.
Tuseme wewe umefanya dhambi ya usherati. Hiyo ndio watu wanaonanga ikiwa dhambi kubwa. Okay? Umefanya dhambi ya nini? Ya usherati. Ilikuwa ukifanya dhambi ya usherati unakuja na kondoo. Okay? Ukitoa hiyo kondoo umeitoa kwa ajili ya dhambi ya nini? Ya usherati. Hebu nisikize kwa makini. Sikiza kwa makini. Hii ina maana ukitoa kwa mtumishi Aroni, uende ufike pale mbele, ukutane na jirani yako mligombana, umutusi. Inabidi ukuje na kondoo nyingine. Hii ulitoa ilikuwa ni ya usherati. Hivyo basi ukienda ukikutana na mwingine, mkikosana, ufanye dhambi, unapaswa kuleta kondoo nini? Ndio maana anasema haikuwa na matumaini. Si umeona haikuwa na matumaini? Bwana Yesu asifiwe. So ilikuwa ukikosea ile umekosea, unatolea hiyo hiyo mkosa umefanya nini? Umefanya.
It was stubborn, yani ilikuwa ni kazi kubwa. Ndio maana yake anasema haikuwa na matumaini. So sheria haikuwa na nini? Na matumaini. Hii order ya Melchizedek, hii order ya Aaron haikuwa na matumaini. Lakini kuna tumaini. Kuna tumaini wapi? Mstari wa 20. Oh, another point. Tumefika namba mumeandika gani na gani?
Sheria ilikuwa dhaifu. Ilikuwa dhaifu na
Sheria ilikuwa dhaifu na iliondolewa. Number 2,
Haikufaa, haikuweza kukamilisha.
haikuweza kukamilisha. Number 3,
Haikuwa na matumaini.
haikuwa na matumaini. Good. Number 4, haikuwa number 4 umeandika haikuwa na matumaini. Haikuwa aha. Hebu tusome mstari wa tuangalie hiyo ingine iko verses 19. Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno. Umeandika kukamilisha. Yeah? Number 4, haikukamilisha mtu. Tumeandika hiyo. Haikukamilisha, na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri ambayo kwa hayo twakaribia Mungu, na kuwa haikuwa pasipo kiapo. Number 5, sheria ilikuwa na kiapo. Sheria ilikuwa na nini? Na kiapo. Mtu yeyote aliyekuwa anaingia kwenye ofisi ya kuhani lazima angeapa. Kama vile president anaingia kwa ofisi anafanya nini? Anaapa. Unanielewa? Ila sasa hii iliyo nzuri haina kiapo. Kwa njia gani? Tumeangalia mambo mangapi? Matano. Sheria ilikuwa haifai na ilibatilika, si ndio? Alafu tu ilikuwa haina matumaini. Namba 3,
Haikuweza kukamilisha neno.
haikuweza kukamilisha neno. Namba 4,
Haikukamilisha.
haikukamilisha mtu. Namba 5,
Sheria ilikuwa na kiapo.
sheria ilikuwa na kiapo. Haleluya.
Amen.
Hivyo basi sasa tunapoingia kwenye hili agano la Melkizedeki, taratibu Melkizedeki, andika hapo Melkizedeki is equals to Jesus. Melkizedeki alikuwa ni mfano wa Yesu. Na hivyo basi katika hii Melchizedek order haina kiapo number 1, haina sheria number 2, inakamilisha watu number 3, sawa sawa. Number 4, inawakamilisha watu hata milele. Kwa hivyo ni nzuri zaidi. Sawa? Ni nzuri zaidi. So maana wale walifanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo kwa yeye aliyemwambia Bwana ameapa wala hata gairi wewe ukuhani milele. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya Yesu anapoingia anaingia kwa kiapo kama ile ya Agano la Kale, ila ile ya Agano la Kale maandiko yamesema haikuwa na kiapo, ila walikuwa wanaapa kwa damu na mafuta na kukua consecrated. Ila wakati unapoingia katika hii, ilipokuwa na kiapo na ameapa hata gairi. Ina maana kama umefanya dhambi na uko chini ya Melchizedek order, haina kugairi. Anapoiondoa anaiondoa dhambi yako wapi? Kabisa. Haleluya. So katika Melchizedek order, kwa mfano wa Yesu, yeye anakaa hata milele, yeye hana sheria, yeye anawakamilisha watu, na yeye hii huduma yake inaitwa ni nzuri zaidi. Inaitwa nini? Nzuri zaidi. Kuna mtu amechanganyikiwa? Aha. Ha? Hili agano la Melkizedeki, sawa? Hili agano la Melkizedeki halijawekwa juu ya misingi ya sheria. Sawa? Hili agano la Melkizedeki inakamilisha watu hata milele. Hili agano la Melkizedeki kwa mfano ya Yesu imewekwa juu ya kiapo Na ameapa anapokuondolea dhambi hata zikumbuka tena milele. Si kama ile ulikuwa utoe alafu ukikuja ufanye dhambi unatoa nyingine. Hii akitoa ukikusamehewa unasamehewa hata milele, hata milele. Umefika kwa gani? Haiko juu ya misingi ya sheria, inawakamilisha hata milele. Umeandika mpaka hizo? Haya basi, na ni nzuri zaidi. Hili agano la Melkizedeki ni nzuri zaidi. Alafu katika hili agano la Melkizedeki linafanya watu wote wanaoamini kuwa makuhani pamoja naye. So wewe unapokuwa mwana wa Mungu unafanyika kuwa kuhani pamoja na Kristo. Katika agano la kale kuhani alikuwa ni mmoja, ila katika agano hili halitoki kwa nyumba ya Lewi, inatoka kwa nyumba ya Yuda. Linakamilisha, haliko chini ya sheria na ni nzuri zaidi. Alafu hili agano la agano la Melkizedeki, unapotolewa dhambi zinaondolewa hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, na tena unafanyika kuhani pamoja naye Kristo hata milele. Unanielewa? Unafanyika nini? Kuhani. Sawa? Unafanyika nini? Kuhani. Unafanyika, sema mimi, hebu sema kwa sauti, sema mimi ninafanyika kuhani pamoja na Kristo.
Mimi nafanyika pamoja na Kristo.
Mimi ninatawala pamoja na Kristo.
Mimi na pamoja na Kristo.
Hallelujah.
Amen.
So, katika hili oda la Melkizedeki kila mtu ni kuhani. Hivyo basi kila mtu anapaswa kukula fungu la kumi. Sijui kama umenielewa.
Amen.
Eh?
Amina.
Kwa sababu kuhani ndiye alikuwa anapelekewa na Levi ndiye walikuwa anapelekewa mafungu ya kumi. Basi kama unataka kuendelea na kutoa mafungu ya kumi, basi katika agano hili jipya kila mtu, hebu tusome kitabu cha, unaweza uliza pastor, hiyo umetoa wapi? Kitabu cha Revelation, Ufunuo 1 mstari wa 5. Hebu tuanzie 5. Yohana, tuanzie 5, tuanzie 4. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo. Kwa nani? Kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. 6 Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kutufanya ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo katika ukuhani wake, maandiko inasema amekuondolea dhambi, maandiko inasema amekuosha kabisa, amekukubali jinsi alivyo ulivyo, na amekufanya kuwa mfalme na kuhani pamoja naye.
Amen.
Halo.
Amen.
So kama unataka kutoa mafungu ya kumi ndiyo kuhani ale, basi kila mmoja aliye katika agano na Kristo, yeye ni nini? Ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maanake katika agano jipya hili hatuna mafungu ya kumi. Haleluya.
Amen.
Hatuna nini? Mafungu ya kumi. Kwa sababu tukisema ya kwamba mafungu ya kumi yaliwe hapa kanisani, basi kila mmoja ni kuhani, anapaswa kufanya nini? Eh? Si kila mmoja anaruhusiwa kukula? Eh? Eh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeye ni nini?
Ni kuhani.
Kwa sababu yeye ni nini?
Ni kuhani.
Turudi kitabu cha Ibrania 7.
Tumeona maandiko imesema tukuhani pamoja naye hata milele, hata milele. Hivyo basi ninapotamatisha kwa hilo jambo, kitabu cha Ibrania 7 maandiko inasema mstari wa pili. 7 sio mstari wa 20, mstari wa 20 inasema na kwa kuwa haikuwapo pasipo kiapo, maana wale walifanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo, kwa yeye aliyemwambia Bwana ameapa wala hataghairi, wewe ukuhani milele. Yesu Kristo is our high priest. Yeye ndiye kuhani mkuu wetu kwa oda ya nani? Ya Melkizedeki. 22. Basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Katika hii oda ya Melkizedeki imeitwa agano lililo bora zaidi. Hii ina maana ya kwamba lile la agano la kale halikuwa nini? Bora. Bwana Yesu asifiwe. Lile la agano la kale halikuwa nini? Bora. Ila hili limeitwa bora zaidi. 23. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu ya wazuiliwa wa mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usiondoka. Hivyo basi andika ya kwamba ukuhani wa Kristo hauondoki. Tuna ukuhani na kuhani mkuu asiyeondoka. Tuna kuhani ambaye aondoki. Bwana Yesu asifiwe. Halo, unanielewa? Tunapokea ukuhani usioondoka. Huyo kuhani wetu mkuu anaitwa nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo kama unataka kutoa mafungu kwa kuhani mkuu ni nani? Ni Yesu Kristo. Na wewe ni nini? Ni kuhani pamoja naye. Umenielewa?
Amen.
Haya. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa. Number 3, katika number, I think number 6 sasa. Katika agano hili aweza kuwaokoa kabisa. Katika agano hili tunaokolewa kabisa. Tunaokolewa kwa wakati gani? Tunaokolewa mpaka siku ile tutakapoanguka? Hapana. Tunaokolewa wapi? Kabisa. Katika agano lile lilikuwa hawaokolewi kabisa, ilikuwa ni kwa muda. Ila sasa tunaokolewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaokolewa kabisa. Agano la kale walikuwa na shida kwa sababu ilikuwa ukitoa sadaka ya kukombolewa, ya ukombozi, ya kondoo, ukienda ukifanya makosa tena unachukua kondoo ingine unapeleka. Ila wakati unapomwamini Yesu unapokea kukombolewa hata milele. Hauhitaji sadaka ingine ya nini? Ya kondoo. Sawa. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote anawaombea. Hallelujah. That's why yeye, he is our high priest. Anafanya nini? Anatuombea. Hallelujah.
Amen.
Anafanya nini? Anatuombea. 26, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu, wow, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine kuanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Unaona, yeye hana haja ya kutoa sadaka ya dhambi kila siku kama wale wa agano la kale. Ndio inaitwa hii agano lake ni nzuri zaidi kuliko lile. Umenielewa?
Amen.
Kwa ajili ya dhambi zake yeye mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana torati yaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali lilo neno la kiapo kilichokuja baada ya torati limeweka mwana aliyekamilika hata milele. Haleluya.
Amen.
So ulipopokea ukuhani wa Kristo, ulipopokea ukuhani wa Melkizedeki, kwa mfano wa Melkizedeki ambao ni wa Yesu Kristo, wewe umefanyika kuhani, umeosha dhambi zako, zimesahaulika, na yeye anasema ya kwamba haondoki. Haleluya.
Amen.
Na umefanywa kuhani pamoja naye. Maandiko inasema ya kwamba yeye ukuhani wake hauondoki. Alafu anasema ya kwamba ametufanya imara. Ametufanya nini? Imara. Mara moja alipojitoa nafsi yake. Wale wa Agano la Kale hawakutoa nafsi zao, walikuwa wanatoa nini? Kondoo. Ila wakati Yesu amekuja katika mfano huu, amejitoa nani? Nafsi yake. So ukuhani wa Lawi ulikatishwa ghafla kwa ujio wa Yesu.
Amen.
Hivyo basi chochote kilichokuwa kinafanyika katika hiyo oda ya Lawi ya kutoa mafungu, ya kutoa shukrani, sadaka za shukrani, sijui sadaka za first fruit, sijui za nini, hiyo yote ilifika kikomo kwa ujio wa Yesu. Naye Yesu ametukamilisha kwa njia ya mauti yake milele. Hatutarajii tena sadaka za kuteketezwa.
Amen.
Hatutarajii tena sadaka za kuteketezwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutarajii tena.
Amen.
Sema hatutarajii tena.
Hatarajii tena.
Na hapo ndipo mageuzi iliingia. Na hivyo basi wakati ukuhani ulibadilika, hata sheria ikafanya nini? Ikabadilika. Sasa mmeona? Hivyo basi hapo ndipo agano la kale liliondoka. Ninapomaliza kitabu cha Waibrania 8 mstari wa 13. Kwa kule kusema agano jipya limefanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa chakaa ki karibu na kutoweka. Haleluya. Wewe wakati ambapo unakuja unanunua socks mpya, ile nyingine ya shule imechapa. Kati ya socks mpya na ile imechapa utaendea gani?
Tenda na muda.
Utaendea ile mzee mzee?
Hapana.
Maandiko inasema lile agano la kwanza lilikuwa ni mzee na limechapa. Anasema ya kwamba lile la kwanza likuukuu, na maandiko inasema na kuchakaa, karibu na kutoweka.
Amen.
So agano la kale likatoweka na tukaingizwa katika agano la milele kwa mfano wa Melkizedeki wa Yesu.
Amen.
Haleluya. So katika agano hili hatuhitaji kujiunganisha na madhabahu ya na pesa. Katika agano hili Yesu Kristo amekuwa dhabihu ya milele, amejitolea mara moja hata ya milele.
Amen.
Hatuhitaji sadaka zingine. Katika agano hili hatuhitaji kutoa mafungu ya 10 ndio tukubalike. Tumetoa, Yesu Kristo amejitoa, na ndio maana yake tunakubalika.
Amen.
Katika agano hili hatuhitaji kutoa first fruit ya kwamba uniletee mshahara wako wote ndio nile ndio ubarikiwe. Hapana, Yesu alijitoa ili ubarikiwe.
Amen.
Katika agano hili ni agano zuri, agano jema, agano lililo bora.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni agano lililo bora na sio bora agano. Salimia jirani yako high five, mwambie tuko ndani, ndani, ndani. Tumwambie vizuri, tuko ndani, ndani, ndani ya agano bora na sio bora agano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wewe unaitwa kuhani. Hallelujah. Wewe unaitwa mfalme.
Amina.
Si usimame na miguu yako. Yaani wewe unaitwa mfalme, unaitwa kuhani. Hallelujah.
Amen.
Sasa wacha kuenda shuleni kama unainama namna hii. Sawa? Enda shuleni kama unajielewa.
Nachelewa.
Wewe ni nini? Ni kuhani pamoja na Kristo. Wewe ni nani? Kuhani pamoja na nani? Na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mara nyingi watu wengi hufikiria ya kwamba unahitaji kutoa sadaka ili Yesu akukubali, ndio Yesu akubariki. Kuna masadaka unapaswa kutoa. Sikiza, ndani ya Yesu amejitoa sadaka ya milele.
Amen.
Sadaka ya lini?
Ya milele.
Na sio sadaka ya kelele. Ambia jirani yako, mpatie. Yesu ametoa sadaka ya milele na sio sadaka ya kelele. Ametoa damu ya dhamani na sio damu ya kemani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukinielewa utatulia. Ukinielewa utafanya nini? Utatulia. Utaelewa ya kwamba Yesu Kristo hakuna mahali ambapo anakuambia wewe ukafanya ndio yeye akufanyie. Maandiko inasema ya kwamba yeye alijitoa nafsi yake ili wewe uitwe kubarikiwa. Yesu alijitoa nafsi yake akalijenga kanisa lake ambalo yeye mwenyewe ndio anataka yeye ndiye anataka vile anataka liende, sio wewe unafikiria.
Google Digital Skills Free online courses.
Haleluya.
Learn new skills such as
Yesu Kristo ndiye anatoa kulingana na vile yeye anataka na sio vile wewe unafikiria. Haleluya. Ambia jirani yako wewe umebarikiwa. Haya, twende. Oh, we give you glory. Inua mkono wako juu tunaposhukuru Mungu asubuhi ya leo. Haleluya. Oh, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Huyu Yesu ni wa neema. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Cheza kama mtu amefiliwa dhambi. Oh, ni wa upendo, huyu Yesu ni wa upendo mkubwa.
Ni wa upendo, huyu Yesu ni wa upendo kubwa.
Ni wa amani, huyu Yesu ni wa amani kubwa.
Ni wa amani, huyu Yesu ni wa amani kubwa.
Ni wa amani, huyu Yesu ni wa amani kubwa.
Ni wa amani, huyu Yesu ni wa amani kubwa.
Ni wa upendo, huyu Yesu ni wa upendo mkubwa.
Ni wa upendo, huyu Yesu ni wa upendo kubwa.
Ni wa upendo, huyu Yesu ni wa upendo mkubwa.
Ni wa upendo, huyu Yesu ni wa upendo kubwa.
Ni wa amani, huyu Yesu ni wa amani kubwa.
Ni wa amani, huyu Yesu ni wa amani kubwa.
Ni wa amani, huyu Yesu ni wa amani kubwa.
Ni wa amani, huyu Yesu ni wa amani kubwa.
Haya, twende namna hii. Hallelujah, we give you glory. Inua mkono wako ushukuru Bwana asubuhi ya leo. Ametupatia nafasi ya kukaa naye pamoja naye, kuwa mfalme, kuwa kuhani pamoja naye. Sisi ni wana wa Mungu, tumezaliwa kwa damu ya ni wa amani, huyu Yesu ni wa amani kubwa.
Ni wa amani, huyu Yesu ni wa amani kubwa.
Ni wa upendo, huyu Yesu ni wa upendo kubwa.
Ni wa upendo, huyu Yesu ni wa upendo kubwa.
Ni wa upendo, huyu Yesu ni wa upendo Sana kwa Baba. Father, we give you glory. There is no one like you, Jesus. Asante kwa kutupatia nafasi ya kuabudu pamoja nasi. Umekuwa pamoja nasi, umetufundisha. We give you glory. Asante kwa ajili ya watoto wako. Tunapoendelea na ibada, naomba uendelee kuwa pamoja nasi, utupe ufunuo katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Piga makofi mazuri.
Amen.